Afisa mmoja wa polisi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri baada ya kumpiga risasi na kumuua rafikiye katika njia tatanishi jana usiku. Edgar Mokamba anayehudumu kituo cha Nyari anadaiwa kufyatua risasi zaidi ya 10 kwenye gari alimokuwa rafiki yake. Gatete Njoroge anatuanzishia taarifa hizi.
Ni ndani ya gari hili ambalo sasa limeegeshwa katika kituo cha polisi cha Gigiri ambapo Zakaria Makuto alikumbana na mauti yake jana usiku. Kulingana na ripoti, marehemu ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa mshukiwa Edgar Mokamba alifika hapa jana jioni kumjulia hali rafikiye. Kama ilivyo ada, wawili hao waliketi ndani ya gari wakijivinjari kwa marungi kabla ya Mokamba kuondoka kuelekea nyumbani na kisha kurejea, wakati huu wote akiwa amejihami na bunduki aina ya AK47. Ripoti zikiarifu kuwa aliporejea Mokamba alianza kufyatua risasi tatu zikampata Makuto usoni na kumuua papo hapo. Mbili zikapiga kioo cha mbele, kioo cha upande wa kushoto nyuma ya dereva na hata cha nyuma pia vikivunjika kwa makali ya risasi. Mokamba aliyeonekana kuchanganikiwa baadaye alikamatwa baada ya afisa msimamizi wa kituo hicho kufika eneo la tukio na kumnyang'anya bunduki lililopungua zaidi ya risasi 10. Ndani ya gari hili kukisalia kofia ya marehemu, soda na njugu alizokuwa akitumia kutafunia marungi kabla ya safari kwa rafikiye kugeuka mkasa. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanachunguza kisa hicho ili kubaini sababu zilizompelekea afisa huyo kufyatua risasi na kumuua rafikiye. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.